Asanteni na karibuni tena kwa habari za hivi punde jioni. Hapa hivi mali nimesimama unaniona hapa niko katika kaunti ya Nowhere. Na hapa hivi nina wakazi wa kaunti ya Nowhere ambao wanateta kwa kuwa bei ya chakula imepanda sana. Na nataka kunong'onezana nao watuambie mashida yao. Na hapa hivi nitakaribisha mmoja tuongee naye atuambie masaibu yake. Karibu.
Habari ya Wakenya. Habari tena Wakenya. Wakenya, tafadhali naomba mtupunguzie bei ya chakula kwa sababu tunalalamika. Sisi tumeshindwa venye tutalea watoto wetu.
Haya, asante ndugu yangu, nashukuru kwa maneno yako na nitakaribisha mwenzao hapa anatamani kusema kitu. Karibu.
Habari zenyu wananchi. Kwa majina naitwa Vincent Bunyore. Nimetoka upande wa Kakamega. Bei ya unga imepanda. Jana usiku nilikula ugali kikombe moja. Eh? Naomba tu serikali tusaidie yako haki.
Haya, asante ndugu yangu na karibu tena. Na bado hapa hivi sasa nitampa wa mwisho atuambie maono yake na yeah. Karibu, karibu, karibu ndugu yangu, karibu. Nini shida?
Ah, ni mzuri sana. Leo nimepata nafasi ya kuongea kwa TV direct. Mimi kwanza nimekasirika sana juu ya serikali. Serikali mtapandisha bei ya chakula na sisi huku mnaona mpaka nywele yangu imeanza kukosa kara juu ya njaa. Mimi kwanza sasa hata nimekasirika na nimetoka na solution. Mnataka kusikia solution yangu? Ndio. Mimi nimekaa hivi nikaona hata afadhali tuenda Ukraine tuokote hizo suma zote, tukuje hapa tuuze ndio hata at least tukue wadosi ama namna gani? Ndio. Sasa sisi wote tunapanga safari ya kwenda Ukraine. Yeah. Tunaenda Ukraine. Yeah. Tunaenda Ukraine. Asante sana na nimeshukuru sana. Na kwanza ningetaka kutuma salamu kwa mama yangu akiwa huko Usago, niseme amefaa vizuri sana kwa sababu ya kupanda mahindi hata kama najua ikujangi huku Nairobi, lakini sisi tunasema sisi tunawapenda sana na tunapenda Kenya sana, lakini wapunguze bei ya chakula. Asante sana.
Haya, asante ndugu yangu. Umesikia wako katika safari hiyo ya kuelekea Ukraine. Sawa, asanteni. Thank you.